Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakusalimu mpendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ninayo furaha tena katika siku ya leo, mtumishi wa Mungu, ikiwa ni katika mwaka mpya kabisa, mwaka wa 2024, ikiwa ni mwezi wa kwanza. Kwanza kabisa nipende kukutakia heri ya mwaka mpya na baraka tele katika maisha yako. Hakika ni nafasi, ni fursa ambayo Bwana ametupatia tena katika mwaka huu wa 2024. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika siku ya leo tena, Mungu amenipa neema na kibali katika kusoma katika madhabahu yake ya Maisha na Neno TV, ikiwa ni katika mwanzo kabisa mzuri katika somo letu la kwanza katika mwaka huu wa 2024 ambalo Bwana amenipa kwa ajili ya kupokea maarifa, ufahamu na akili njema za kutusaidia katika maisha yetu. Kama nilivyosema hapo awali katika video ya kwanza kwamba maisha yetu yanahitaji kuhusishwa na neno la Mungu, maana hatuishi tu kwa mkate bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu wetu aliye hai. Kwa kupitia neno la Mungu tunapokea kuuishwa tena upya roho zetu, nafsi zetu na maisha yetu kiujumla. Haleluya. Maisha yetu ya kijamii, maisha yetu ya kisiasa, maisha yetu ya kiuchumi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika siku ya leo, kwa majina niseme tu kwamba najitambulisha kwa jina, ninaitwa mtumishi wa Mungu Kuhani Filipo Jangama. Karibu sana katika madhabahu hii ya neno la Mungu, Maisha na Neno TV. Na katika somo letu la kwanza inasema, panda mbegu zako ufanikiwe kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili katika mwaka huu wa 2024. Panda mbegu zako ufanikiwe kwenye maisha yako kiroho na kimwili katika mwaka huu wa 2024. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Katika neno ambalo tutakalo tafakari katika majira haya ni kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri ile sura ya 11, kitabu cha Mhubiri sura ile ya 11, Mhubiri sura ile ya 11 kuanzia ule mstari wa 4 hadi ule mstari wa 6. Biblia inasema, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii au hii, kama zote zitafaa sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili Mungu anatutaka tufahamu ili pia maisha yetu yaweze kuwa na badiliko la kweli, kuwa na furaha katika maisha yetu, maana yako maisha ya tabu, yako maisha ya huzuni. Mungu anapenda katika mwaka huu 2024 kila mmoja aweze kuona badiliko la kweli na kuwa na furaha katika maisha yake. Haleluya. Kwa habari ya kujifunza kupanda mbegu zetu ili tupate kufanikiwa kwenye maisha yetu ya kiroho na kimwili. Kwa hiyo kiroho tupate mafanikio, lakini pia na kimwili pia tuwe na mafanikio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapoendelea, ninaomba utege sikio mtumishi wa Mungu upate kujifunza kitu ambacho kitakachokusaidia katika mwaka huu wote wa 2024. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja kufahamu nini maana ya mbegu huko mbele, lakini pia namna ambavyo unaweza ukazipanda na ukaona mafanikio katika maisha yako ya kiroho na kimwili. Haleluya. Lakini kabla haujajua nini maana hizo mbegu au mbegu ni nini, kwanza kabisa lazima kwanza ufahamu jambo lolote ambalo unaifanya au unataka kulifanya, lazima pia uwe na maarifa. Haleluya. Kwa maarifa ni jambo la msingi sana ambalo litakalotusaidia katika kuzifahamu hizo mbegu na namna ambavyo tunaweza kuzipanda na zikatuletea matokeo kama jinsi ambavyo zimekusudiwa kuleta matokeo chanya katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Hosea, Hosea ile sura ya 4 na mstari wa 6 nasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya. Kwa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaona uangamivu katika maisha yako au katika eneo fulani kwa sababu hakuna maarifa. Haleluya. Ni kweli inawezekana mbegu unazo lakini hujui mbegu ni zipi. Haleluya. Kwa wakati huu basi naomba utege masikio yako vyema kabisa kunisikia, ili pia katika kuzifahamu mbegu basi na kuzipanda basi upokee maarifa haya ili aweze kukusaidia na uweze kuona matokeo chanya katika maisha yako. Haleluya. Kitabu cha Mithali ile sura ya 15. Kitabu cha Mithali sura ile ya 15 na mstari ule wa 14 inasema, Mithali 15 mstari wa 14 nasema, moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa, bali kinywa cha wapumbavu hula upumbavu. Kwa moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa. Basi na jioni na wakati huu ambapo tuna neno hili, basi upate kupokea maarifa haya. Haleluya. Na Mithali sura ya 18 na mstari ule wa 15 Biblia inasema, moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye haki, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo basi tupokee maarifa haya, kisha tuanze utekelezaji, ili pia katika utekelezaji huo tupate kufanikiwa kwenye maisha yetu ya kiroho na kimwili katika mwaka wa 2024. Mungu wetu aliye hai hutoa mbegu au humpatia mbegu mtu. Haleluya. Kila mtu Mungu humpatia mbegu, lakini pia sio tu mbegu, Mungu hutoa mbegu na mkate kwa kila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hutoa mbegu na mkate kwa kila mtu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye Mungu hampi mbegu, hakuna mtu ambaye Mungu hampi mkate. Haleluya. Kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 9 mstari wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10 nasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Haleluya. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Kwa Mungu hutoa vitu viwili kwa mtu mmoja. Mungu anatoa mbegu, lakini pia Mungu anatoa mkate uwe chakula. Haleluya. Shida ya watu wengi ni kufahamu mbegu ni ipi na mkate ni upi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kwa kukupatia mbegu, lakini mwisho wa yote katika matumizi yako hiyo mbegu wewe unaweza ukafanya kuwa ni mkate, wakati Mungu amekupa mbegu. Haleluya. Na wakati mwingine Mungu anakupatia mkate kwa ajili ya chakula, nawe pia unaufanya huo mkate kuwa mbegu. Kwa ukifanya tofauti kama jinsi Mungu alivyokusudia, hutaweza kupata matokeo. Haleluya. Kwamba mbegu lazima ipandwe na chakula ni kwa ajili ya kuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tufahamu sasa vile vitu ambavyo Mungu hutupatia kama mbegu na vile ambavyo Mungu hutupatia kama chakula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 2023 inawezekana katika maeneo yote ambayo umepita katika maisha yako hukuweza kutofautisha kati ya mbegu na mkate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Basi Mungu ametaka katika mwaka wa 2024 upate kuzitofautisha mbegu ni zipi na mkate ni upi kwa ajili ya chakula katika maisha yako, ili pia upate kuona matokeo chanya, upate kuona mafanikio katika maisha yako katika mwaka huu wa 2024. Haleluya. Panda mbegu zako ufanikiwe kwenye maisha yako kiroho na kimwili. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine la kuendelea kupatia ufafanuzi kwa habari ya somo hili, ninajua natamani kujua sasa mbegu ni zipi na mkate ni upi, lakini kabla sijakupeleka huko sasa kukujulisha au kukuambia kwamba mbegu ni zipi na mkate ni upi, kwanza kabisa nataka tumalize na neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ile sura ya 10 na mstari ule wa 31, Biblia inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Wakorinto wa kwanza sura hiyo ya 10 na mstari wa 31, narudia nasema tena kwamba basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa mambo yote tuyafanyayo katika mbegu, katika mkate, haleluya, tuyafanye yote kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa jambo pekee sana ambalo unatakiwa kulizingatia na kuwa nalo makini katika kupanda mbegu zako na katika kuzifahamu mkate katika maisha yako ni kufanya yote kwa utukufu wa Mungu. Na ukifanya kwa utukufu wa Mungu utaona matokeo hata wewe mwenyewe ndani katika maisha yako hutaweza yaani hautaamini kile ambacho Mungu atafanya, kwa sababu tayari Mungu umempa utukufu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Wakolosai sura ile ya 3, kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 17 nasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya. Kwa na chochote ukifanyacho, iwe ni kwa neno, iwe ni kwa tendo, tufanye yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya. Basi cha kuzingatia pia, ufanye yote katika jina la Bwana Yesu. Haleluya. Si katika majina ya miungu ya ukoo, miungu ya familia, miungu ya mji, miungu ya sanamu, miungu ya giza ya kuzimu. Haleluya. Bali fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Haleluya. Kwa pia pia utambue utakachokifanya kama mbegu katika maisha yako ili upate kuona matokeo katika maisha yako, basi fanya yote katika jina la Bwana Yesu, na tukimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe, mtumishi wa Mungu. Sasa nitakuletea mambo kadhaa ambayo nataka ufahamu mbegu na mkate. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mahali ambako sasa ndicho sasa sasa kumalizia ili sasa kujua mbegu ni zipi na mkate ni upi katika maisha yetu, ili pia sasa tupande hizo mbegu ili pia tupate pia kufanikiwa maisha yetu ya kiroho na kimwili katika mwaka huu wa 2024. Haleluya. Kwa mbegu pia inaweza kufanyika kuwa mbegu pia inaweza kuwa ni neno la Mungu. Haleluya. Kwa neno la Mungu ni mbegu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kufahamu kwanza kuwa neno la Mungu ndiyo mbegu. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu na kupasa ulipande moyoni mwako neno la Mungu, kisha lipande kwenye mioyo ya watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu ni mbegu. Haleluya. Kwa katika maisha yetu yote tunayoishi yatupasa kupanda neno la Mungu katika mioyo yetu, kisha na tupande kwenye mioyo ya watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mbegu jaza katika moyo wako, lakini pia baada ya kujaza katika moyo wako usiwe mchoyo, pia panda neno hilo la Mungu kwa watu wengine. Haleluya. Kwa namna ambavyo Mungu atakuwezesha katika kumtumikia yeye, iwe ni kwa njia ya kuhubiri, iwe ni kwa njia ya uimbaji, iwe ni kwa njia ya kufanya uinjilisti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama ni mchungaji, basi chunga kundi lako vyema kabisa na neno la Mungu. Watu wako nao wachunga, wajaze neno la Mungu, wapate kulijua, wapate kulielewa, wapate maarifa ya neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hubiri neno la Mungu sana bila kuchoka. Kwa kama ni mwinjilisti, kwa habari ya kukemea dhambi, panda neno, sema kweli ya Mungu bila kuogopa, watu waijue kweli na hiyo kweli ikawaweke huru. Haleluya. Lakini pia na jambo lolote ambalo Mungu amekupa katika utumishi kutumikia, basi hilo jambo lipande neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo jambo liwe na neno la Mungu ndani yake, na pia uwe na ujasiri ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hao Mungu ambao amekupatia katika utumishi wako, kwa jaza neno la Mungu, mwimbaji wa neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shemasi, mzee wa kanisa, katibu wa kanisa, idara zote katika huo utumishi Mungu amekupa dhamana, amekuamini. Neno la Mungu liwe ni sehemu ya maisha yako, maana katika neno la Mungu ndiko ambako kunapatikana maarifa ya Mungu, ufahamu katika hicho ambacho Mungu amekupatia ili wewe umtumikie nacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Siku zote wakati wa kupanda unaweza usiwe ni wakati mzuri sana. Kwa lazima kuwe na maandalizi kabla haujapanda. Haleluya. Kuna hatua ambazo unaweza kawa una mbegu, lakini sasa lazima uwe na maandalizi, uandae kwanza shamba, uzitafute mbegu. Haleluya. Kisha kuna wakati pia wa kuzipanda, kuna wakati pia wa kuzipalilia. Haleluya. Na mwisho unakuja wakati ule mzuri ambao wengi wanapenda sana, ule wakati wa mavuno. Haleluya. Wakati ambapo unavuna kile ambacho ulichokipanda. Kama ni mbegu njema, basi utavuna kilicho chema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope kwa wakati wa mwanzoni kabisa ambao uko na mbegu na katika mkono wako, moyoni mwako, basi kumbuka pia ni wakati ambapo utakuwa ni wakati ambao sio mzuri sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa wakati wa kupanda mbegu, wakati wa kunena neno la Mungu kwa watu wa Mungu, kunena kwa habari ya kukemea dhambi, kunena neno la Mungu kwa habari ya maisha ya mtu fulani ili apate kumjua Mungu, sio wakati mzuri sana ambapo unaweza ukampelekea na pia huyo neno la Mungu huyo mtu unayempelekea neno asikuelewe au asilitamani au asilipokee. Kwa hiyo endelea kupanda na kupanda na kupanda. Haleluya. Lakini wakati unakuja ambao ni wakati wa mavuno, ambapo wewe mwenyewe hutajua ni wakati gani hizo mbegu zilipandwa na wakati gani ambapo hizo mbegu ziliota hata zikakua na hata zikafikia wakati wa kuanza kuvunwa. Haleluya. Kwa panda, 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 panda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika kuendelea katika kuzifahamu mbegu, kama nilivyozungumzia hapo awali kwa habari ya mbegu, unaweza kuwa ni neno la Mungu. Kwa jitahidi sana katika neno la Mungu, kama jinsi pia madhabahu hii ni madhabahu ya Maisha na Neno TV. Kwa ni maisha yetu na neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la pili, mbegu inaweza kuwa ni watu au mtu. Haleluya. Kwa kuna wakati Mungu anakuletea watu katika maisha yako. Haleluya. Nao ni kwa makusudi yake kwako, ili uvune ambavyo Mungu amewekeza ndani yao kwa ajili yako. Haleluya. Kwa kuna vitu Mungu anaachilia kama package ndani ya watu au ndani ya mtu kwa ajili yako. Kwa Mungu anakuletea kwa makusudi yake. Haleluya. Kwa huyo mtu anafanyika kuwa ni mbegu au watu wanakuwa ni mbegu kwenye maisha yako. Lakini wengi wanakuwa hawatambui hao watu au huyo mtu ambaye Mungu amemletea kwa makusudi yake. Kwa hiyo wengi wanaweza kuwapoteza hao watu kwa kutokuwa nao karibu, kujifunza kutoka kwao, kupata maelekezo kutoka kwao na mengi ambayo Mungu ameweka ndani yao kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa Mungu pia anaweza kuwafanya watu kuwa kama mbegu katika maisha yako, ili pia kupatia connection katika maisha yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna mahali huwezi kuvuka pasipo hao watu. Haleluya. Kuna kazi hutaweza kupata pasipo hao watu. Kuna biashara, kuna fedha hutaweza kuipata kwa sababu ya hao watu. Kuna magonjwa mengine huwezi pona kwa sababu umewakataa hao watu. Haleluya. Kwa hao watu ni kuwa nao makini sana, ndio pia watambue watu waliokuja kwako katika maisha yako ni mbegu. Haleluya. Ni mbegu ama sio mbegu. Haleluya. Kwa hiyo usiwakwepe watu. Jambo lote pia linahitaji katika maisha yetu, pia linahitaji watu. Haleluya. Kwa hiyo waheshimu watu ambao Mungu anakuletea kama mbegu. Kwa mwaka huu 2024 watazame watu kwa namna tofauti ambavyo ulivyokuwa unawatazama katika mwaka wa 2023 ili upate kuona sasa mafanikio yako ya kiroho na kimwili. Haleluya. Yaani kimaisha, katika haya yanayoonekana na haya ambayo hayaonekani katika ulimwengu wa roho, ambayo roho yako hufanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini pia mbegu inaweza kuwa ni fursa. Kwa hiyo kuna fursa ambazo Mungu anaziachilia kwako au nafasi ambazo Mungu anaziachilia kwako kama mbegu. Haleluya. Kwa hiyo ni mambo mangapi ambayo umeyapita ulioyaona kuwa ni mambo tu ya kawaida. Haleluya. Au yalikuwa ni kwa ajili yako ili uwe au ili uvune kwa wakati wake. Haleluya. Kwa hiyo kuna fursa pia zinakuja katika maisha ya mtu ni kama mbegu. Haleluya. Kwa hiyo inakuja hiyo fursa, inaweza kaja katika tu sura tu ya kawaida, mambo tu ya kawaida, lakini ndani yake kuna ambacho Mungu amekusudia ili uweze kuvuna katika hiyo fursa ambayo Mungu amekuletea kwako kwa ajili ya maisha yako katika mwaka huu wa 2024. Haleluya. Lakini pia mbegu inaweza kufanyika kuwa fedha, fedha ikawa ni mbegu, biashara ikawa ni mbegu, kazi ikawa ni mbegu. Haleluya. Kwa hiyo niwe makini sana ili uwe na ushuhuda mwema ufikapo mwezi wa 12 katika mwaka huu 2024 katika tathmini ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo kwa upande wa fedha, Mungu anaweza kuletea fedha kama mbegu, lakini pia kama chakula. Haleluya. Ambako unaweza ukaitumia hiyo fedha kwa ajili ya kununua vyakula, lakini unaweza kutumia hiyo fedha kwa ajili ya kuwekeza. Haleluya. Kupanda. Haleluya. Kufungua biashara, kufungua miradi. Haleluya. Kufanya utumishi wa kwenda mahali mahali kwa ajili ya kufanya huduma. Haleluya. Hizo zote ni mbegu kwa ajili ya kusubiria mavuno kwa wakati wake, na vingine vyakula kwa ajili yetu ya kuimarisha miili yetu. Haleluya, ili pia iweze kuwa na nguvu ya kuenda mahali pengine au kuzungumza, maana pia chakula husaidia hata mwili kuwa na afya njema. Haleluya. Kwa hiyo jaribu kutofautisha kitu chochote kinachokuja katika mikono yako, kwamba ujue mbegu ni ipi na chakula au mkate ni upi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usifanye vitu kwa kukurupuka, usifanye vitu bila kufikiria, bila kutathmini, bila kutafakari. Haleluya. Mungu anaipitisha baraka yako kwako kwa namna ya mbegu ili upande, ili ifike wakati uje uvune kwa wakati wake. Lakini pia Mungu hupitisha baraka yako kwa namna ya mkate ili upate chakula kwa ajili ya kuimarisha afya yako ya kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwaka huu Mungu amekusudia kuwa na mengi mema mazuri sana katika maisha yako, basi panda mbegu zako, panda. Na mimi pia naendelea kupanda ili pia nipate kuvuna kwa wakati wake, vile ambavyo Mungu amenipatia kama mbegu ndani yangu kwa ajili ya utumishi, huduma, kazi, biashara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Ni hayo tu. Ulikuwa pamoja nami mtumishi wa Mungu Kuhani Filipo Jangama. Nakuombea baraka za Mungu katika maisha yako. Mungu akupe neema kujijua mbegu na mikate, na mwaka huu upate kufanikiwa kwa jinsi isiyo ya kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Endelea kufuatilia madhabahu hii ya Maisha ya Neno TV ili upate maarifa zaidi. Ni mwanzo tu tumeanza, lakini yako makubwa mengi ambayo Mungu anakwenda kuiachilia kupitia madhabahu yake hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanza kwa mfumo wa audio. Nimeanza kupanda mbegu, haleluya. Nimeanza kupanda mbegu zangu ambazo Mungu amenipatia na nimeanza kwa mfumo wa audio. Kwa huko mbele tarajia makubwa zaidi hata kwa mfumo ya video, namna ambavyo Mungu atakavyotuwezesha katika utumishi huu katika madhabahu hii ya Maisha na Neno TV. Mungu akubariki. Heri ya mwaka mpya. Panda mbegu zako, ufanikiwe kwenye maisha yako kiroho na kimwili. Wewe panda tu, panda, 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 fungua biashara, tumika sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujui ni zipi zitakazoota, hujui ni zipi zitakazofanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Kwa panda, usiogope, lakini panda kwa maarifa, lakini panda katika yote, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Haleluya.